Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi bora sana, kipindi ambacho kinakufundisha neno la Mungu, kinakupa mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia lesoni. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwako na kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina katika YouTube channel yake. Ni kipindi ambacho kinakujia kila usiku wa saa 2 na nimekusha kuisema hii mara kwa mara. Narudia tu ili utengeneze iwe kama desturi yako. Tulikuwa na somo zuri na tunaendelea kuwa nalo, ni somo la 7. Lina kichwa cha somo kinachosema fadhili zako zinafika mbinguni. Katika siku ya jana, katika utangulizi na siku ya Jumapili, tuliona mawili matatu katika maneno makuu ambayo tuliyajifunza, maana halisi ya fadhili, lakini pia hata zinafika mbinguni. Tukagusia na hapo na tukagusia mawili matatu katika Jumapili na katika utangulizi, na ni matumaini yangu somo la jana lilikubariki sana kama ambavyo lilitubariki pia na sisi. Naam, ni katika siku ya Jumatatu tena, kichwa cha somo kinasema uniumbie moyo safi. Uniumbie moyo safi ni somo ambalo kwa mtupo tu wa jicho ni somo ambalo ni nzuri sana. Usitoe katika screen yako. Endelea kutufuatilia. Tunakwenda kuanza sasa, karibu tupate ombi. Boniface, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Mungu tena kwa nafasi hii ambayo umetupatia tupate kujifunza neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Hebu Bwana kuwa pamoja nasi, tupatie Roho wako Mtakatifu ili atufundishe pamoja na mtazamaji anayetazama katika skrini yake. Hebu Bwana nakusihi kila mmoja ambaye atafuatilia masomo haya apate kubarikiwa kwa uwezo wako wa ajabu. Kwani tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Mpenzi mtazamaji, hatutapoteza wakati. Ni somo la Jumatatu, uniumbie moyo safi. Ni somo ambalo limeundwa katika kitabu cha Zaburi ya 51 katika sura yake yote. Boniface, hebu karibu mpenzi mtazamaji apate kujifunza mawili matatu kutoka kwa utakayoyasema.
Naam.
Karibu sana. Yeah.
Katika Zaburi ya 51 na siku ya Jumatatu kwa ujumla, niumbie moyo safi, tunakutana na toba ya mtu ambaye anaonyesha ananyenyekea kwa kile ambacho amekifanya. Sio mwingine ni Daudi, baada ya kuwa ametenda dhambi kama inavyoonekana katika waraka wa pili wa Samueli 12. Amezini na mke wa Bathsheba, lakini amemuua mke wa Uria Bathsheba, asante.
Mke wa Uria. Mke wa Uria. Yeah. Yeah.
Alafu akamuua Uria. Lakini pia alikuwa amefanya udanganyifu. Ndipo sasa baada ya kuwa ametambua dhambi yake anaungama. Ni moja kati ya toba zinazoonekana katika maandiko na ni sehemu pia ya kujifunza hasa pale tunapokuwa tumekosea. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinamvutia Daudi na vinamfanya atubu kwa Mungu, anaeleza fadhili za Mungu. Anasema yeye Mungu ni, hebu tusome mistari miwili ile ya kwanza tuone kitu namna fadhili za Mungu zinavyoonyesha katika toba yake.
Inasema
Naam.
Yeah, karibu.
E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa.
Soma tu hiyo moja. Katika hiyo moja unaona msamaha Daudi anaotafuta ni kwa sababu ya fadhili za Mungu. Anatambua kwamba kwa vile dhambi zake alizotenda na msamaha anaotoa Mungu ni fadhili tu za Mungu, na anahitaji Mungu amtendee sio sawasawa na makosa aliyoyatenda, bali kwa fadhili zake. Na hiyo utaiona katika kitabu cha Zaburi inaelezwa wazi. Kuna Zaburi 103 mstari wa 10, utakuta pale Daudi pia anaeleza kwamba tunatendewa sio kama vile tulivyotenda, ndio fadhili za Mungu. Yaani dhambi zetu kama Mungu angelizihesabu basi tungetendewa vibaya kuliko hivi tunavyotendewa sasa. Lakini Mungu huturehemu, Mungu yasamee makosa yetu, Mungu hutusafishe. Na kizuri zaidi, msamaha wa Mungu huumba utu upya ndani yetu. Ndio hii anayosema sasa, niumbie moyo safi.
Yeah.
Na ni uumbaji. Uumbaji ni kutengeneza kitu ambacho hakikuwepo kabisa.
Kipya.
Ni kitu anachoweza kufanya Mungu tu. Sisi wengine tunaunda tu, yaani tunarudia kutumia vile vile alivyovitumia ndivyo tunafanya. Lakini Mungu anapotusamee anaumba kitu kipya ndani yetu. Mtu ambaye alikuwa hafai anabadilishwa afanane na Kristo.
Yeah, asante sana Boniface.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba umepata mwanga mzuri katika siku ya Jumatatu. Kama nilivyokwisha kuambia, ni somo ambalo linaonekana ni zuri sana. Sidhani kama kuna somo ambalo linaweza likawa ni zuri kama kutafakari Upendo wa Mungu dhidi ya makosa tunayoyafanya, kutafakari kiasi cha huruma zake na wingi wa fadhili zake katika makosa tunayoyafanya, ndicho ambacho tunakishuhudia kwa Daudi. Daudi mwenyewe kuna mahala anakiri kabisa bora ahukumiwe na Mungu kuliko na wanadamu. Sijui kama mnakumbuka hiyo part. Maana anajua kabisa wanadamu ambavyo wako, ila anarejea magotini na analilia huruma za Mungu, alilia fadhili za Mungu sababu anajihesabu yeye kama muovu zaidi. Ilikuwa ni katika siku ya Jumatatu na tunazidi kuendelea. Mpenzi mtazamaji, usiondoe katika skrini yako. Mzee Oweri, karibu tuambie machache.
Asante sana, asante sana mwenyekiti. Kama alivyoeleza mwalimu mwenzetu, ni kweli kabisa kwamba Daudi alihisi uwepo wa Mungu umetoka mbele zake. Na ndio maana sasa unakuta Daudi analalamika akimwomba Mungu, akifikiri mabaya yote yale aliyoyatenda, kwamba sasa Bwana hayuko naye karibu. Sasa uso wa Bwana kama umetoka, nitapata fadhila wapi? Akaona ni bora tu arudi kwa Mungu huyu na kumwomba tena fadhila zake zimrudie. Na Mungu sasa anapompatia Daudi moyo safi, anapomuumbia tena roho moyo safi, hii inatuonyesha kwamba ni kwa sababu gani sasa Mungu anampa? Ni kwamba sasa na yeye inampasa awatendee wenzake vizuri kama na yeye anavyotakiwa kutendewa.
Kutendewa, yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokuwa tunajali wenzetu, tunatenda kama Mungu anavyotutendea. Kwa hiyo tunapaswa kama tukishaumbiwa roho mpya au moyo mpya, kwamba sasa tuwajali wenzetu katika shida zao, tuwajali wenzetu katika dhiki zao. Hiyo ndio fadhila za Bwana ambazo wataziona kwetu, kuwajali watu ambao hawako katika hali nzuri na kuwatia moyo na kuwasogeza zaidi karibu na Mungu. Asante sana.
Yeah, asante sana Mzee Oweri. Ametukumbusha kitu cha msingi sana kwamba vile ambavyo tunatendewa na Mungu, sisi nasi tunapaswa kuuakisi upendo wa Kristo kwa watu wanaotuzunguka. Brian, nadhani una cha kutuambia katika siku ya Jumatatu. Uniumbie moyo safi. Zaburi ya Daudi. Karibu tuambie.
Na asante ndugu mwenyekiti.
Yeah.
Tunapoiangalia Zaburi ya 51, yapo mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza. Na ningekushauri hata ndugu mtazamaji, hebu pata muda tafakari na kupitia Zaburi ya 51. Ni zaburi ambayo inaonyesha hali ya ubinadamu pale ambapo tunapitia changamoto. Labda nisome fungu la 7 ambayo Zaburi inasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Anaposema unisafishe kwa hisopo, anajaribu kurudi nyuma katika Agano la Kale ambapo hisopo ilitumika katika shughuli ya utakasaji pale ambapo wakoma walimwasi Mungu. Anaona kana kwamba hana uwezo mwingine au hana namna nyingine ambayo ingeweza kumsafisha ila tu pale ambapo Mungu angeweza kumsafisha kwa hisopo. Lakini utagundua ukisoma fungu la 16 la sura hiyo hiyo ya 51 kwamba anazungumzia kwamba maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Anajaribu kuangalia hakuna sadaka ambayo angeweza kuitoa ambayo ingempendeza Mungu kwa uovu ambao alikuwa ametenda. Anajaribu kurudi na kujiuliza kwamba, yani somo hili linajaribu kutuelekeza kwamba sio kwamba kuna chema chochote ambayo angeweza kukifanya, bali inaangalia neema ya Mungu ambayo ipo kwa roho ambayo itajishusha kwa Mungu. Ndio maana Daudi anajinyenyekeza kwa namna ambayo naweza nikasema ni kwa namna ya ajabu, lakini katika haya yote tunazidi kuziona rehema na neema za Mungu katika fadhila zake.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Mtazamaji wetu Brian ametuongezea neno lingine, ametuambia hisopo, na ni matumaini yangu ya kuwa umeondoka nalo na umejua hata tafsiri yake. Ni mmea, yeah, ni mmea ambao ulikuwa unatumia katika shughuli zima ya upatanisho nadhani, Utakasaji, shughuli ya utakasaji ilikuwa inatumika na wana wa Israel.
Utakasaji.
Na hata ukumbuka kipindi kile cha wakati malaika anakuja kuangamiza Israel na wa Misri na wazaliwa wake wa kwanza, ni mmea huo huo pia wana wa Israel waliutumia katika kupakaza damu katika miimo ya milango yao. Ya karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo la Jumatatu. Tunaendelea na somo hili, tunakwenda kujifunza mawili matatu mengine kama nyongeza katika siku hii ya Jumatatu. Ni somo ambalo limekuwa ni zuri sana. Uniumbie moyo safi. Ndugu Boniface, una hamu, unaonekana una shauku ya kumweleza mpenzi mtazamaji mawili matatu. Karibu tuambie.
Ya, nashukuru kwa kulitambua hilo.
Yeah.
Yaani kuna mafungu ambayo nisipoyasoma sifurahi kabisa kuto kuyasoma kwenye Zaburi ya 51.
Hutapata amani. Yeah.
Kuna mafungu kama 51 mstari wa 9. Ustiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Alafu kwamba Mungu anatusamehe dhambi bila kutazama ukubwa wake. Anauficha uso wake asizitazame. Lakini pia utaona fungu la 17 hapo limesomwa 17, dhabihu za Mungu ni 16 kwanza, maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika na kupondeka, yeye Mungu hutaudharau. Yaani hata kama tungetoa nini, hakuna kitu ambacho tunaweza tukatoa cha thamani kama msamaha Mungu anaotupatia, na haviwezi kumpendeza chochote kile. Hata wale wanyama ambao walikuwa wanatumia kama kafara hawawezi kuchukua dhambi zao na kuzisamehe, maana makosa yao hayaendani na kafara ile wanaofanya. Lakini anasema kitu anachokihitaji Mungu kwetu ni mioyo iliyopondeka, na Mungu haudharau moyo wa namna hiyo, moyo uliovunjika na kupondeka.
Moyo.
Mtu anayemwendea Mungu kwa toba akitambua makosa yake, Mungu humsamehe.
Ya dhati.
Lakini unaona tena pale kuna fungu hapa naeleza, unirejeshee furaha ya wokovu wangu. Kuna furaha mioyo yetu inapokuwa imepatanishwa na Mungu ambaye ndio chanzo cha uzima.
Yeah.
Kuna fungu tena mahali hapa linaonyesha vile ambavyo dhambi inatutenga na Mungu. Unaona mstari wa 11, usinitenge na uso wako wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Nilipokuwa nitafakari naona baadhi ya mafungu machache sana katika Agano Jipya yanayozungumzia uhusiano wa dhambi na kuondolewa kwa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu. Yaani kwamba Daudi aliona kwamba dhambi inamtenga na Roho wa Mungu. Na ndicho hicho kitu tunachoona Yesu anakuja ukiweka clear kwamba mtu anaweza akamkufuru mwana wa Mungu, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi. Kwa hiyo ni ombi la Daudi kwamba Mungu asimuondolee Roho yake Mtakatifu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Alafu 13 utaona nitakwenda pale, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Kwa hiyo binafsi nazidi kubarikiwa sana na mafungu ya Zaburi ya 51.
Zaburi ya 51. Ni zaburi nzuri sana. Mzee Weri, una jambo la kuzungumza?
Ya. Asante sana mwenyekiti.
Karibu, karibu, karibu.
Alipozungumza mwalimu ni kweli kwamba Mungu huwa yeye ni anatusafisha na dhambi. Na leo pia sisi kama kipindi kile ule mmea wa hisopo ulivyotumika kwa kusafisha wakoma, sisi leo dhambi imetufanya kuwa wakoma.
Tumika.
Hisopo yetu ni nani? Hisopo yetu ni Yesu.
Yeah.
Leo ndiye anayetusafisha na nini?
Na dhambi.
Nadhani.
Na dhambi. Asante sana.
Asante, amezungumza point ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Karibu Brian.
Tumeangalia mambo mengi, lakini ningependa kurudi kwenye kichwa cha somo kwamba uniumbie moyo safi.
Moyo safi.
Daudi hapambani na shida alizonazo kwa kibinadamu. Anajaribu kumwomba Mungu amuumbie moyo safi. Na tukisoma katika lesoni yetu tunakuja kugundua kwamba neno la Kiebrania lililotumika hapo limeandikwa ni bara. Kitu ambacho kiuhalisia sio mwanadamu anaweza kufanya. Maana ya neno bara ni kwamba kutengeneza kitu kutoka kwa kutokuwepo. Tunachokiona kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 kwamba akatamka nacho kikawa, si ndio hivyo? Na anapoomba Mungu aniumbie moyo safi, anajaribu kuangalia moyo wake ambao tayari anao mwenyewe kwamba haufai, mawazo yaliyojaa moyo wake. Lakini huenda mtazamaji anajiuliza, tunapozungumzia moyo ni huu unao pump damu siku zote? Hapana, anazungumzia sehemu ambayo fikra na mawazo yetu mara nyingi yanajengeka.
Yanaumbika, yeah.
Mara nyingi ni akili yetu ya, tukisema kibiolojia wanaisema ni cerebrum. Akili yetu hii ya mbele ambapo fikra zetu au mawazo yetu, sehemu ambayo tunafanyia maamuzi. Anamwomba Mungu aibadilishe ili aweze kuwa na maamuzi na aweze kufanya mawazo ambayo yanampendeza nani?
Yanampendeza yeye. Yeah, Brian ametukumbusha kitu cha msingi sana. Uniumbie moyo safi. Ametupa na definition ya moyo kama ulivyotumika katika muktadha huu wa somo la Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, nipende kupatia wito kwamba ukipata hata muda, tenga muda upate wa kuijifunza na kuitafakari kwa kina Zaburi ya 51. Tumekupa utangulizi kwamba ni zaburi ambayo iliandikwa na Daudi baada ya kutoka katika dhambi aliyoanguka kwayo, dhambi ya uzinzi. Ni dhambi ambayo ilimkosesha Daudi amani kabisa, na akahisi kama mawazo yake yametengwa mbali na Kristo, mawazo yake yamejaa uovu. Sasa anatamani katika akili yake ikapate kubadilishwa, iumbwe tena upya, akapate kuwaza yale ambayo ni sasa na mapenzi ya Mungu. Na amekuwa katika siku ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokwisha kuambia, kuna namba zinapita hapo chini. Namba hizo utawasiliana nasi katika kutuma ujumbe wako, lakini pia utaandika kama ni swali unalo kupitia hizo namba. Ni kipindi ambacho kinakujia wewe kila usiku wa saa 2, lakini pia kinaletwa na SakinaSDAChurch kupitia YouTube channel yetu. Usikose katika siku ya kesho. Pengine nikuambie tu kwa machache, siku ya Jumanne ana kichwa cha somo anasema, Bwana kama wewe ungehesabu Maovu. Kutoka tu kwa hapa, nadhani kwa mtu ambaye ana historia ya kuwa hata Mroman anaweza akawa anapata concept ya wimbo fulani, Bwana kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Ni kwa ufupi tu katika siku ya Jumanne, yani kama utangulizi. Basi nikukaribishe kwa ajili ya ombi la kuhitimisha kipindi hiki. Ndugu Brian, tupatie ombi.
Basi tufunge macho tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya mjadala huu ambao tumeweza kuendesha. Kristo, tunakualika katika mioyo yetu, ukatufanyie mioyo mipya na ukatuumbie mioyo safi ya kupendeza wewe. Mkumbuke na ndugu mtazamaji kuwa pamoja nasi hata siku ya kesho tutakapoendelea mjadala, kwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amina.